Mtazamaji, hebu fikiria, mtu ameenda ng'ambo, fulani ameenda ng'ambo kwa masomo. Ni wengi ambao wameshaenda ng'ambo kwa masomo, wengine wamekaa miaka miwili mitatu na wamerudi nyumbani, ama sivyo, wengine wameenda miezi kadhaa na wamerudi nyumbani, wameenda kusomea ng'ambo huko. Sasa jambo la ajabu ni kwamba kuna watu wengine ama kuna jamaa wengine ambao wanashangaa sana. Fikiria mtu ameenda ng'ambo, amekaa miezi 6, miaka 2 au miaka 3, ameenda kusoma, amemaliza masomo, amerudi nyumbani.
Njoro.
Zoa, huyu amekwambia na mwelekeo gani?
Ha? Si ndio nataka kumuuliza. Njoro.
Yeah, well, sorry?
Zoa, hii ni nini?
Si ni Njoro?
Yo, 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 yo. You're going wrong. You tripping. You tripping. Did you just call me Njoro? What's that? That's not me. I'm Njoro. Njoro. Like there's a diphthong between the Njo and the Ro. Njoro. Njoro. Come on.
Yaani hizo pesa zangu kusomesha ndio kunileta nkuja mabadiliko mpaka kimila.
Kwanza umekwenda mbali, si umuulize anywe chai.
Sorry?
Hii chai tangu niweke hapo sitapoa.
Oh, did you just call this thing? You brought this for me?
Si ni yako, kwani nani anawekewa wako?
Come on, I don't.
Wewe nakuulizaje Njoro?
What is this? You guys don't have cappuccino?
Wachina tena.
Oh, so you're expecting me to take this trash, huh? Come on, you take it yourself. Take it yourself. Huh? Take it yourself. I'm not going to take that. Why are you guys shouting?
Yaani kutoka uje ni wewe hilo lidude miguu juu, mtu akuongelesha uongei, umsikii.
And that's the problem.
Wewe. Tafadhali. Wewe unajua unaongea na nani?
Yo, hold up, hold up, hold up. Mom, you tripping. You tripping now. You understand? Like, why are you shouting? Come on, just relax. Can't you just talk like a civilized person? Whoa, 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 whoa.
Njoro, hizi unasema si chakula unazifanya hivi. Hizi ni zile ulikuwa ukililia.
Whoa, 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 whoa.
Mpaka unaniambia nikuweke kwa lunch box.
Okay, are we being serious now? Are we being serious now? Because this is not funny. What's wrong with you?
Yaani miaka miwili kwenda Ulaya, ukija ndio hujui Kiswahili, watu ongelesha vile wanataka.
Njoroge, unajua hiyo pesa unaenda nayo hiyo unatusemea hapa ngo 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 ngo. Babako alichukua loan.
Whoa, thank you very much. Should I be clapping for you people now? Thank you. Should I clap? Or what do you want me to do?
Sasa ni mila gani kufundisha? Toka uje, yani mtu akuzungumza nawe husikii, ni hilo dude lako. Cha umewekewa hivi waidharau. Kazi ni hiyo vijiti vya peremende tu kama msichana hapa.
Zoa, nakuulizaje Njoroge? Hizi vitu ndio ulikuwa ukila tangu uzaliwe. Wewe umeingia hapa hizi maboksi unang'ang'ana nazo na masimu hapa, yani na hiyo kizungu sasa umekuwa mzungu hiyo miaka miwili ulikwenda.
Na alikuwa akizikosa hizi analia.
Whoa. So you are expecting me, Njoro, to be eating this trash? Is that true? Is that what you guys are expecting from me? To be eating this thing? Come on, you take it. Eat them.
Tena wakiangusha, wakitupa.
Eat them. I'm not going to eat that.
Takuchapa kofi wewe.
You guys, no, you guys suck.
Njoroge, umekuja zaidi, wacha nikwambie. Hata ukienda Ulaya sio sawa mila yetu. Tafadhali, hiyo mila yetu ya Kiafrika watu wameijaribu kuitafuta wameikosa.
Tena wewe. Hivi vidude hivi vya nini? Hivi vidude vya nini?
Zoa.
Yo, that's my swag. Come on, that's my swag.
Zoa.
That's my swag. That's my swag. Okay?
Swag ndio kusema nini?
That's my swag.
Ama ulikuwa binti huko?
Nakwambia hivi, hakuna cha binti, hakuna cha nini. Ingia kwa bedroom yako. Sawa? Kuenda toa hizi vipuli haraka sana, naona huu babako anakubembeleza. Mimi nilikubeba, ulitoshea kwa hii tumbo yangu hii unaiona vile inatoshana.
Oh.
Usiniletee hapa mambo mingi.
Okay.
Chukua kijiti chako sasa, wakiangusha hapa shika, nani ata
Sha, sha. Yeah. Thank you. I think I shouldn't be living with you people.
Njoroge, nakwambia hivi, lazima ujue mila na desturi. Sisi ni Waafrika. Hiyo yako ngwa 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 ngwa, peleka kwa kitabu.
Yo, you know what?
Umesikia? Umesikia vile nimekwambia? Ujue lazima ufate mila na desturi.
You know what?
Ujue wewe ni Mwafrika, uende kwa mila za Kiafrika.
There we go with the shouting again.
Njoroge.
I don't think I should be living with you people. Huh? I don't know. You are a drama queen. I don't know why I should be living with you people. I think I should just leave. Huh? Let me just call the taxi and go.
Kabla hujaenda dadi, ingia kwa bedroom, toa hizo vipuli. Umesikia?
Thank you. That I'll do. And I'll leave this place.
Hata hatukubembelezi. Chukua hiyo sanduku yako ya miguu, umesikia? Natoka nje ya hii nyumba.
I'm leaving and I'm never coming back. Hello? Taxi.
Wewe pengine pia ulikuwa hivyo hivyo wewe.
Zoa, nilikuwa hivyo. Huu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa baba yangu, lakini kwani alikaa tumboni mwa nani?
Alafu unataka huu mtoto akupande kama mahindi kwa shamba, na wewe umenyamaza. Zoa, hii nyumba yangu hataishi Zoa.
Hizo pombe ulikuwa kinywa, alikuwa kinywa akiwa tumboni huyu.
Sasa unaongea nini? Matamshi yako ndio inafanya watoto wapotee. Zoa, lazima ujue kutamka maneno mbele ya watoto, sio kuropokwa.
Watu za watoto sisi za vigogo.
Vigogo wewe, mimi atafata line na kama atafata line, wengi wako barabarani.
Mzuri sana ng'ambo iko baridi baridi mingi sana, si kama hapa. Wakati mimi natoka hapa na kwenda ng'ambo kidogo kulikuwa na jua, lakini sasa kule kuna baridi mingi sana, bari ya nyumbani na mambo kama hayo. Na anaweza kuzungumza lugha ya mama, anaweza kuzungumza ule msemo wa kawaida vile alivyozungumza kabla hajaenda ng'ambo. Lakini sasa kwa vile ambavyo amepata masomo, kwa vile ambavyo amesomea ng'ambo, hakusomea hapa, ataka mujue ya kwamba mbali na masomo pia ule msemo wake umebadilika, kuzungumza kwake kuna badilika, ana ile accent ya ng'ambo, kama ni Uingereza accent ya Kiingereza cha Uingereza, kama ni Amerika ana kizungu cha Kiamerika, mambo kama hayo. Kuna watu ambao wana tabia za aina hiyo. Yani hata mtu, hebu fikiria mtazamaji, mtu ameenda miezi 4 au miezi 6, huwezi kusahau lugha ya mama surely. Hata kama umeenda miezi 8, huwezi kusahau lugha ya mama, huwezi kusahau kuzungumza Kiswahili kile ambacho ulikuwa ukizungumza hapa nyumbani kabla hujaenda ng'ambo. Tabia kama hizo kusema kweli pia zinaudhi, na ni watu wengi ambao wanaziendekeza sana tabia kama hizo. Wanaenda ng'ambo kidogo, sasa kurudi amechange, hata lugha ya mama hajui, hata kuzungumza kile Kiingereza cha kawaida amesahau, kuzungumza Kiswahili cha kawaida amesahau, ana accent nyingi. Huo nauliza, ni ungwana? Elimu, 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 elimu. Ni vizuri sana kuelimika, elimu, kupata elimu. Lakini je, kumbe kupata elimu ama kusoma hadi chuo kikuu kunabadilisha pia tabia na kadhalika? Wajua kuna vijana wengine ama kuna watu wengine ambao wamesomea katika chuo kikuu au wamesomea katika vyuo vikuu kadhaa. Kusomea chuo kikuu ni kupata elimu ya juu, kupata elimu kubwa, kuwa na elimu. Lakini sasa hakumaanishi kwamba kwa sababu wewe umesomea chuo kikuu au umesomea katika vyuo vikuu kadhaa, sasa unabadilisha pia tabia.
Karibuni sana. Vile rafiki yenyu mmeona amejaribu jaribu kusoma, aliniambia sijui ni wewe, aliniambia ulimaliza mwaka jana.
Ah, mama, wacha nikwambie tumemaliza hii shule lakini bwana kazi hatupati bwana.
Ah, ngoja nikwambie, usife moyo.
Eh.
Kila siku ni kungoja, kuwa na ile nini, Kiswahili tunasema subra, yani kusubiri.
Eh. Mm.
Na kama hukusoma.
Hata kama ukusoma kuna biashara.
Maisha pia.
Mi naona kwanza nitahamia huku.
Ngoja ngoja. Ndio huyo amekuja. Si
Hata ndio anaingia.
AI.
Hello baby girl,
Sasa.
Hi.
karibu karibu.
Hi.
nzuri. Eh.
Habari ya chuo?
Nzuri.
Yeah.
You never told me guys are coming.
Nilikuwa nataka kukupa surprise. Ayo, ungesalimia wageni. Unaona huyu ni jirani yetu hapa, ndio wakati wa mzee walikuwa wanatusaidia saidia hapa na mamake.
Mm.
Huyu ni mtoto jirani, nafikiri ukoo wetu ni mkubwa sana. Huyu pia ni kati ya wale mauncles Ehe, na huyu naye
Because I've never seen them. I don't know them.
Eh.
ni urafiki yao, si ule uliniambia alimaliza last year. Huyu naye ndio utaniambia mamake, nasikia Mamako aliniambia anaishi wapi tu?
Hapo kwa shosho ya Alice, huku kwingine.
Eh. Oh.
Na hapo chini kidogo, si ndio?
Huko tu kwa shosho ya Alice, unaona bafu ya shosho iko hii side.
Eh. Eh.
Hapo.
Aya, karibu kabisa.
Asante.
Wasalimie wageni tafadhali.
I've said hi.
Ah, wajua desturi yetu mpaka mkono.
Mkono ni mzuri, mkono ni mzuri.
Hata kukula hata kula kwetu kila na mkono unashiba.
Waambie.
Okay, let me just say hi. Oh, hi. Thank you.
Sana.
Na huyu pia hujamsalimia.
Hi. Thanks for coming, guys, but I don't think I don't remember you, but it's okay.
Ndio. Nilikuwa nasema.
Why is he so happy?
Na natusalimia aje?
Ndio huyo. Haya.
Si.
Kwani Maliwaza, mikono zetu zinanuka ama ni nini?
Alice.
Hiyo si ile kitu ya kuoga mkono ama?
Anti, hata kama ni madharau bwana.
Hii ni ile ya choo. Hii ya kwa choo umeona?
Hii ni
Ile ya kutoa jam.
Ah, sijui inatoaga nini?
Nilikuwa na
Yaani mkono yangu iko na germs.
unajua anti,
Kai.
msichukulie hivyo.
si kwa mbaya eh? Hata kama tumetoka nyumbani tulikuwa Nairobi eh? And we know very these things inaitwa sanitizer. Sasa anajaribu kutuonyesha nini?
Yaani unataka kusema mkono yangu iko na hivyo germs hivyo vyote mpaka unatumia sanitizer?
Ah, si hivyo.
Wa.
Mama, pia mimi nimesoma bwana, niko na degree.
Maliwaza, pole, siku nyingine.
I was just cleaning my hands. Kwani what's wrong with these people?
Hapana, tutaonana tafadhali.
Unaenda wapi na chakula nimepika kingi?
Asante, kula na msichana wako.
Chakula
Mama,
Bye.
mimi naona si
si tuende nyumbani bwana.
Na si kwetu, hata kwetu kuna pikango.
akule tu peke yake chakula.
Eh?
Akule tu peke yake.
Thank you guys.
Wewe
Bye.
Na hiyo kitu anapanguzia kwa mkono.
Mama, wewe ni mzuri sana lakini msichana tabia nunua weka ndani.
Karibu tena, karibu. Muha, unakwenda wapi
We adaka usiache shopping.
Oh.
na
Umezaa msichana lakini hujazaa tabia.
Ngoja kidogo. Mmewacha mbagi, mmeacha mbagi bwana.
Pole sana lakini hapo auntie eh?
Kwani has someone died? Or what's wrong?
Ebu leta beba hiyo shopping yote, hatuachi kitu huku.
Sika yako.
lakini msiwe na hasira tafadhali.
Asante, tunashukuru sana lakini tabia nunulia yeye bwana.
Thank you, bye.
Haya, kwa heri, Mungu akubariki sana.
Alice. Yaani unaniambia what is wrong na hujui ile vile umefanya.
I was cleaning my hands. What was I supposed to do? I don't know where those guys are coming from.
Ngoja nikwambie, hakuna mtu amekuzuia kuosha mkono wako, lakini uweze wasalimia watu saa hiyo hiyo uondoke ukoshe mkono ama upanguze mkono.
That's why we have disinfectants. Like you can disinfect your hand anytime.
Ngoja nikwambie, umepotea na hii mwelekeo ya hii yenyu, sijui kugugu, sijui kufanya nini.
Here we go again.
Umesalimia hawa ni watu wakubwa, ni wenzako. Hata kama wataka kuosha mkono, si ungeingia huko bafu ama chooni ukoshe mkono alafu urudi.
Oh my. Why is this a big deal? You also want to support them. You also want to say I'm on the wrong.
Acha nikwambie, hauko sawa, kwa sababu Kiafrika hiyo hakuna, hakuna, hakuna.
I'm not on the wrong.
Siwezi kukufurahia hiyo, umefanya makosa.
So we're starting again the African themes and the African theories once more. I think me, I'm tired.
Sasa tuendeje na mila gani yako
Me, I'm tired and I just want to go and rest. About these,
hiyo? Chakula hiyo yote tumepika.
you'll give it out. We have children outside and we have orphans and we can take that to them. It's Christmas, so we can take it to them. Like for them to also eat. I'll see you some other time.
Alice.
Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mna tabia kama hizo za kuwadharau watu kwa sababu una elimu ya chuo kikuu, ni ungwana? Mzee amekuja hapo nyumbani, amesikia mtoto amekuja, amemaliza masomo, watu wamekuja kukusalimia, wengine ni watu wazima, wazee, kina mama wazee. Sasa wewe kijana, hata kama umesoma sana na umekaa surely, kwa hakika, na huyu ni mama ametoka mbali kuja kukusalimia, bado unakalia kiti tu, unakalia kiti tu, unakalia kiti, manake umesoma sana.
Umesoma mpaka chuo kikuu. Sasa huyu mama hakusoma sana, wacha asimame. Huyu mzee hakusoma sana, wacha asimame. Unawacha mzee anasimama.
So where do you think you're going to do your master's at?
I think I'll go back to the same campo.
Oh, okay. I may think I'm going to tell mom, like, I fly out or something because masters here, I don't know.
It's tricky, but then I can also fly out.
But you wait until I go first. You know, mom will start saying, oh, I don't have money to take the both of you.
So you see, she sells like stuff that people, cows or something, and then
She says that all the time. It's not like you don't know her. I don't feel like taking tea.
it's helping on my hangover. Ka yesterday's party, bana.
Who's that?
See graduation party, ya jana.
Who's that guy standing next to you? He's been standing over there for the last 1 hour.
So you thought it was your uncle or something?
I've never seen him. You never came with him.
Ah, me, I don't know. I think it was Daddy's pal or something before he died. Or, I don't know.
He served himself tea. Or you served him?
No, there was tea there. It was there for mom.
Zoa, habari yako?
Ah, mzuri sana dada.
Ulikuja saa ngapi?
Ah, kitambo.
Yaani
Chandi kuja nikapewa chai.
nani alikupa chai?
Ni msichana.
Alice.
Okay, I just served him tea. I thought he needed because he was standing there and I don't know him. I just gave him tea, maybe. I don't remember, but...
Macho nne.
Hmm?
Uliongezekea macho yakawa mane na ujui kama huu ni ankoli yako.
Mom, even you give me a break. You know, yesterday I came like at 2 a.m. and then you're telling me you've never even seen him.
Breki ya gari ama baskeli?
It's just a break.
Na waulizaje nyinyi watu wawili?
Hmm.
Nani aliwalea
It's you.
na nani mwingine?
Okay, what is the problem, Mom?
Daddy.
Uoni uja bado mpaka saa hii umekaa tu na uko na simu tu unaangaza angaza, lakini uoni bado.
Aye. Mom, see me, I'm seeing like you're supposed to be happy, graduation.
Na waulizaje wewe umekalia hiyo kiti, umekalia hiyo kiti ni yako?
Huh?
Simama.
Ay, mom, si angekuja mapema. Si it's finders keepers.
Angekuja juzi ama jana ndio mapema. Sema pole, sema pole,
Let me go, Mom.
sema pole.
Why am I saying sorry?
Kwa sababu ni ankoli yako hizi. Simama kinywa chai Alice, wewe umekaa.
You've never told us he's our uncle, so how are we supposed to know he's our uncle?
Yeah, me I thought he was looking after the cows.
Hata kama mtu mzima, mtu mkubwa, lazima umpatie heshima yake. Sema pole Alice.
Okay, sorry. Let me go.
Pita, enda.
Sawa basi, we pole.
Saa basi kitu gani wewe? Unajua ni mwanaume na wewe ndio kichwa nyumba, unajua hivyo watoto wako utalea na hiyo tabia. Hata kama huyu umekaa kwanza, lazima umuheshimu, ni ankoli yako na umpe kiti akae.
Mm. Sawa basi, pole anko.
Nitaona kwako vile utaishi.
Eh,
Nini umesahau?
kacha.
Beba zote mbili, nendeni huko, kuna sitting room huko.
Hii ni Ali. Ali safi.
Shika, kuja hapa.
Ali hataki chai ingine.
Asinywe hata kicha ingine, na umebeba thermos. Mbona ukwenda hoteli? Kaa Zoa. Kwanza lete hiyo thermos, mjombako anywe chai mpaka atosheke. Kaa.
Wewe mama, na hizi madhabahu zako ni kama hata sijuani.
Mimi nilikuwa nashindwa watoto mwaleaje.
Aya, tembea.
Nilikuwa nashindwa watoto waleaje.
Ati
Nilikuwa nashindwa watoto walea vipi?
upuuzi watafanyia kwao.
Sio wote ambao wana tabia kama hizi, lakini kuna vijana wengine, wasichana kwa wavulana, na watu wengine ambao pia wana tabia kama hizo, kwa sababu umesoma sana, sasa unaona kuondokea mtu kiti ni kama madharau. Kwa hivyo nawacha tu wazee wasimame, na watu wamekuja kukusalimia kutoka mbali. Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mna tabia kama hizo za kuwadharau watu kwa sababu una elimu ya chuo kikuu, ni ungwana? Nimechacha na haya mambo, masuala ya kusoma, masuala ya elimu. Unakuta kuna wasichana, unakuta kuna wavulana, marafiki, jamaa tu marafiki wako hapa nyumbani. Sasa katika ile kuingiliana, katika ile hali ya urafiki na nini, wale vijana wanasema kwamba mpata nafasi ya kwenda kusoma ng'ambo au pengine pia kusoma hapa hapa nchini katika chuo kimojawapo kikuu. Lakini haswa zaidi nichukulie wale ambao Wanaenda kusoma ng'ambo.
Ndio hiyo.
Ah, 1 2.
We. Hebu tulia tulia wewe.
Nini?
Kwani huyu boys amerudi mtaani?
Kwa kuna ngori?
Wa.
Huyu boys amerudi mtaani mzee.
Ni Moffat.
Si ule mofa tule tulichangianga ule.
Wazuri
Abuda. Kwani umerudi mazee ule?
Moffat.
Ah, vipi?
Mazee umerudi mtaani umekuja hata kutugota mzee.
Giza jo, shikilia uzito buda.
Umeng'ara mzee.
Kung'ara nayo.
Umeng'ara.
Tuko tu bana. Bado mko hapa?
Eh, msana malooks.
Ziko smart mzee.
Eh?
Bado mko hapa? Nilidhani mmeenda shule pia nyinyi bana.
Si tuko mzee, tukaribia hata.
Eh?
Ai ai ai.
Mzee tumekukawia mzee.
Mazee.
Siku mingi jo buda.
Yenyewe ni siku nyingi sana.
Eh, si tuko tu area.
Ha?
Eh.
Ah, si tuliamua twende shule angalau tupambane na vitabu kidogo ndo tutoke maeneo kama haya kidogo.
Eh, hata sisi tulienda shule.
Mmeenda shule tayari?
Ah, tumemada sisi ni madigrii tuko nayo lakini wewe ndo hakuna mtu wangu.
Hakuna makasi, hakuna makasi.
Hakuna wera jo eh.
Majob job tu.
Hamtafuti kazi, mnashinda hapa masaa 24, mtapata kazi bana?
Hatuko masha, tuko 24 hours hapa buda.
Amka asubuhi halmashauri, tafuta kazi baba, usikae hapa gym kutoka asubuhi hadi jioni unasema hamna kazi. Twendeni nje tutafute kazi.
Hatuna kazi lakini kuna vibarua.
Mimi mwenyewe nimeingia jana asubuhi, lakini ndio hiyo nimeitiwa kibarua cha kwanza.
Moffat, wacha nikwambie, si wenyewe tumetafuta kazi, hadi kazi yenyewe imekuwa ni kutafuta kazi. Tuko na tu tuchape tu gym at least mzee, kutoa stress, badala kukaa
Mazi.
Kidogo ndio.
huko hivyo tukinyonga nyonga watu.
Sikiza, wacha niwapeni siri.
Hapo tu.
Siku zote ukitaka inzi waache kukufuata, acha kula vilivyooza.
Hey.
Unanisikia?
Oya oya oya. Usianze kutudisa hapa.
Maisha tunaenda tukipanda, sikiliza, sikiliza.
Nani ananuka hapa? Nani ananuka? Nani anakula kitu imeoza?
Maisha tunaenda tukipanda chati. Miaka 6 hii yote imekaa hapa. Nimeongea na mama juzi ananiambia kazi yenu ni fegi, bangi, miraa, kupiga kelele hapa gym, gym, sijui nini.
Uko na ushahidi? Uko na ushahidi?
Na kazi yenu ni kupiga gym na vimwili vinakaa kiberiti. Kazi gani mnafanya alafu mnalalamika mna kazi? Nendeni mkatafuteni kazi. Kupata elimu ni kitu cha muhimu. Mnaona mnalia hamna kazi. Kazi zipo. Ni nyinyi mnalalalala tu huku kazi gym.
Hatulali buda. Tuko
Vimwili kama kibiriti, jimu, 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 jimu toka asubuhi hadi jioni. Kaa hapa.
Bora nimesikia kama tumetukanwa.
jamaa tudisi jo.
Eh?
Mzee huyu mzee ameanza kuongea mbaya.
Mbaya.
Ati maviberiti sijui manini.
Sikia, si huyu jamaa ulichukua kitabu yake si ndio?
Si nini unakuzuia kitabu yake mchango?
Watu wa kwanza kutoa ni kina nani?
Si ni wewe na yeye na Njoro.
Huyu kuzunguka kwa hii barabara hiyo huku hivi kwenda kuchangisha yule mzee na ile sola, alafu mzee
Bas. Na ile sola yote.
Tukimwombea
tukimwombea fea ndio aende majuu, aende kasome, anarudi hapa maji maji maji,
maji maji maji. Na hiyo maji ndio alikuwa nayo tu hapa.
si ndio? We kwani hii kichwa yako umeingia wapi? Si umlikuwa hapa tu unachapa jimu unaunga kichwa. Sasa ni nini tena umeanza
Mzee.
Ah, true.
kutugeuzia hapa? Si ndio?
True.
Sikiza. Ukitaka nzi waache kukufuata, acheni kula vilivyooza. Unasikia?
Buda.
Acheni kupoteza muda masaa 24 mnakaa hapa mnapoteza.
Wewe sikia. Wewe oya oya oya
Tafuteni kazi.
Tumeoza.
oya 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 oya, sikia kwanza.
Tumeoza.
Hold kwanza. Ulikuwa unalilega gym ndio hii gym ukaunga hata si akili jamaa.
Ni kichwa.
Kichwa. Ona venye nikakaa bumps hapa. Hayo ndio utaambia ati oh, nani ameoza?
Wewe unaniambia nini sasa wewe?
Nani ameoza?
Wewe mimi sijawaambia naoza, nawaambieni kama mnatafuta kazi, acheni kubangaiza bangaiza hapa, mnapoteza muda hapa. Mnakaa hapa tangu asubuhi, kazi yenu ni mziki mziki. Nimeongea na mama hapa ananiambia ni kelele tu mnapigaga hapa. Vuta bangi na sigara. Hiyo ndo kazi mnafanya hapa.
Hai.
Okay, uko na ushahidi?
Buda. Buda.
Sio kwamba niko na ushahidi, nimeelezewa. Nyinyi ni marafiki zangu ndio, lakini nafikaga sehemu fulani ya maisha lazima tupande chati bana. Sio mnabaki sehemu mliokaa, mwenda tenzi na humo marejeo ngamani, lakini nyinyi
Sawa, ni sawa.
Buda, relax.
mmekaa
Huyu Arif ameweza kuchange.
Yule Moffat anaongea.
Eh, jo.
Nani walichanga?
Ngoja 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 ngoja.
Wewe ndio ulianza na hiyo kitabu.
Sisi ndio tulichanga.
Buda, nilikuwa nazunguka na kitabu yako.
Na hiyo sola yote.
Ndio uende hiyo majuu, unasema majuu hapa tu.
Majuu gani jamaa alikuwa TZ hapa.
Hapa TZ ni usome.
Unatuambia ati sore majuu. Nani hajai panda ndege?
Sasa juzi umekuwa ka content buda.
Hebu ngoja Buda.
Hey.
Unajua hapa hivi, huyu msee naona ametutusi, unacheki? Na mimi niko jaba, unacheki? Huyu msee ametuita burukenge, si ndio?
Bas. Ndio hiyo, alafu
Akasema tumeoza, si ndio?
Ai.
Akatuita mainzi, si ndio?
tena tunavuta
Tembea Buda.
Maviberiti.
mangwai.
Na maviberiti. Tembea.
Unasema kazi inapewa na Mungu, lakini kama utilii bidii kutafuta hiyo kazi hutaipata.
Tembea, tembea.
Tuko bidii buda.
Endelea kubaki hapa mnaunga unga
Tuko bidii, tuko bidii.
Haina maneno,
vichwa na
Tuko bidii.
tembea Buda.
Tembea.
Tembea.
Tembeza kiatu kwanza wa.
na ufupi wote huu unajaribiana na mawe ya nini?
Ni sawa.
Utazidi kuwa mfupi kama mbilikimu huko chini unatoshana na miguu yako.
Hata nicheke tu hiyo. Atakwambia poa.
Ndio tu hapa tu ukilia tu na sisi. Oh, maarifa kwa wapi?
Cha kelele.
Utaona. Eh, endelea tukupata hizo machato tunasema. Na hiyo kichwa yako kubwa.
Unawadharau, ni kama huwajui tena, unawaangalia tu na macho ya madharau. Huo ni ungwana kweli? Kuna vijana wengi, kuna watu wengi ambao wana tabia za aina hiyo baada ya wao kufuzu kutoka vyuo vikuu hapa nchini au vyuo vikuu vya ng'ambo.
Tabia za kuudhi sana hizo, na huo ni ungwana? Nauliza nyinyi ambao mna tabia kama hizo za kuwadharau wale ambao waliwasaidia na kuwapeleka mpaka ng'ambo, ukaenda ukasoma, sasa umerudi nyumbani, ni kama huwajui, unatengana nao na unawadharau na unawacheka badala ya kuwasaidia. Ni ungwana? Sasa niseme tu kwa niaba ya wenzangu ambao wamekifanikisha kipindi hiki kikakujia wewe, mimi ni Leonard MamboMbotela nikikwambia kwa heri na endelea kuwa muungwana.